Kweli sisi tunaendelea na kazi ya ujenzi na tunaendelea vizuri, hali inaturuhusu kama alivyosema meneja ya TARURA tuko asilimia 42. Tunayo changamoto ya kuleta kifusi kadiri tunavyosogea mbele, tunazidi kwenda umbali, maanake mafuta tunapata kifusi kile toka Tazama, na kwa sababu hiyo tumejipanga kwamba mara baada ya kupata malipo kutoka kwa mwajiri tutaongeza tipa zingine ili tuongeze kasi ya uzalishaji wa matabaka ya udongo.
Kimsingi barabara hii kwetu ni muhimu sana. Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri hii ninajua umuhimu mkubwa ambao wananchi wamekuwa huko nyuma wakiteseka namna ya kusafirisha mazao yao kuyatoa kwenye vijijini kuyaleta kwenye masoko. Kwa kweli mradi huu ambao ni AgriConnect, kazi yake kubwa kama ulivyotambulishwa ni kuconnect wakulima wetu ili waweze kupata namna masoko yanaweza kuyafikia kwa urahisi. Kwa hiyo mimi naona huu ni ukombozi mkubwa, na sisi kwa kweli kimsingi hapo nyuma ilikuwa tunapata changamoto, mtu anatoa viazi vyake mashambani, namna ya kufikisha kwenye soko kubwa ambayo iko pale Inyala ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa sasa naamini baada ya siku 100 hizo ambayo ni mwezi wa 9 kuwa imekamilika, barabara hii itakuwa ni ukombozi mkubwa mkubwa sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru, nizidi kushukuru kwa sababu sisi katika halmashauri yetu sehemu kubwa, asilimia karibu 80 tunategemea mazao ya kilimo, ndio tunapata kodi ambayo pia ndio hizo tozo zetu. Kwa zile changamoto ambazo zilikuwa zinasababisha viazi visifike kwenye masoko na vitu mbalimbali zitakuwa zimepungua, na sisi tutazidi kukusanya mapato na kuzidi kuwahudumia wananchi. Lakini zidi tu kutoa wito kwa wakandarasi kama waliosema viongozi wote, umuhimu wa barabara hii kila mtu ameusema na viongozi wote wa mkoa wameongelea. Tafadhali sisi ambao tuko pamoja nanyi katika maeneo haya, tunapokuwa tunazidi kupita kumbushana, tuzidi kuona umuhimu wa barabara hii kukamilika haraka iwezekanavyo. Yale mategemeo ambayo mkuu wa mkoa anayategemea, ambayo ndio mategemeo ya Mheshimiwa Rais, yaweze kutimia.
Dhamira yetu sisi ni kwamba wanaosafirisha viazi kutoka wilaya ya Rungwe kupeleka Mbeya DC na kueleka moja kwa moja Iringa na kadhalika na kwenda Dar es Salaam, hii njia ndio itakuwa njia ya mkato. Kutakuwa hakuna ulazima wa kufika katikati ya mji kule ambako ni Uyole. Kwa maana yake kwamba watu watakuwa wanapita huku wanaweza kwenda Iringa, Mbeya, wapi, Iringa, Dodoma, Arusha na kadhalika. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba maelekezo yangu yako pale pale. Siku 100 nikabidhini barabara. Na sisi barabara yetu hii ni barabara ya kimkakati. Na dhamira yetu ni kwamba tunaendelea kutatua hizi changamoto ili uchumi uendelee kukua Mbeya DC pamoja na wilaya ya Rungwe na Mbeya kwa ujumla.